Mungu Mwenyezi, Baba yetu, tunaamini tupo kwa sababu wewe umetufanya tuwepo. Tunasifu, tunashangilia, ni neema yako na kibali chako. Asante kwa kututunza mwezi huu mzima. Leo tunalifikia wiki hili la mwisho kwa mwezi wa 7 mwaka wako Bwana wa 2024. Ndani ya mwezi huu tumepita katika mengi. Kila mmoja ana siri yake. Yapo mengi tuliyofanikiwa, lakini yapo mengi ambayo mengine yalitukosesha amani. Lakini asante kwamba neema yako imetubeba na kutuvusha. Baba, pokea shukrani zetu hata kwa kuwepo kwetu katika ibada hii. Neno hili litupe neema tena ya kututunza kwa mwezi tunaoendea huo wa 8. Hayapo mengi kwenye fikra zetu na akili zetu, sio rahisi sana kujua na kufahamu, lakini wewe Mungu uliye Alfa, uliye Omega, unajua tutaanzeje, unajua pia tutamalizeje. Tunaomba baraka, mafanikio, tukuone Yesu peke yako ukitutunza na kutulinda. Sema nasi katika neno hili, litupe neema ya kutuvusha tena kwa mwezi ujao. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, tuko tayari kukusikia. Amen. Wapendwa, leo Mungu imempendeza aseme nasi tena kwa neno la Mungu kutoka kitabu cha Yona mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Yona mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Nami kwa msaada wa Bwana ninaenda kusoma. Neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukaihubiri habari nitakayokuamuru. Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3. Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja, paza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata yeye aliye mdogo. Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Naye akapiga mbiu, akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake, kusema, mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi, wala ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe maji, bali na wafunikwe nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia. Nao wakamlilia Mungu kwa nguvu, naam, na wageuke kila mtu akaache njia yake mbaya na udhalimu ulio mikononi mwake. Ni nani ajuae kwamba Mungu hatageuka na kugairi na kuiacha hasira yake kali ili msiangamizwe? Mstari wa 10 na wa mwisho katika somo tulilopewa unasema, Mungu akaona matendo yao ya kuwa wameiacha njia yao mbaya, basi Mungu akagairi neno lile baya ambalo alilisema atawatenda asilitende. Hili ndilo neno la Mungu. Asante washirika, tukae. Wapendwa, leo tuna kichwa kizuri sana, kizuri sana kinachosema Mungu hupendezwa na mwenye moyo wa toba. Mungu hupendezwa na mwenye moyo wa toba. Wiki jana tulikuwa na kichwa pia kizuri sana, kizuri sana ambacho kilieleza hivi. Tulikuwa na kichwa kizuri sana kilisema hivi: neema ya Kristo yatuwezesha. Neema ya Kristo yatuwezesha.
Kisikia neema, maana yake Mungu anamtafuta mwanadamu. Nipende kusema kwamba katika maisha tuliyo nayo kama wanadamu, yako mambo makuu matatu ambayo ni muhimu sana. Kila itwapo leo, Roho wa Bwana aendelee kukusemesha, lakini pia uendelee kukumbuka huyu Mungu huyu, pamoja na nafasi tulizotofautiana, lakini yeye anatutazama katika mambo makuu matatu. Mengine yapo, lakini kwangu nilivyosemeshwa na ninavyotafakarishwa, mambo makuu matatu ni muhimu sana. Jambo la kwanza, mimi na wewe tujue kwamba tupo kwa sababu ya neema ya Mungu tu. Hilo ndio tulijua. Pamoja na baraka tulizotofautiana, pamoja na mambo ya imani tuliyotofautiana pia, lakini cha msingi neema ya Mungu ndiyo inayotubeba tu. Neema. Ndani ya neema hiyo ndiyo ambayo wengine imetupa nafasi ya kuwa Wakristo. Lakini ni neema. Potelea mbali tofauti zetu za kiuchumi, za kimaisha, za elimu. Kitu kinachotushikilia kwa pamoja na Mungu anachokiangalia, neema. Neema ya Mungu. Jambo la pili, tunaishi kwa rehema za Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Rehema za Mungu. Bila neema, bila rehema, hapa sisi wote tulikuwa si kitu. Tusingeweza pia kuwa kitu. Lakini neema, rehema. Jambo la tatu, msamaha wa Mungu. Kila itwapo leo na kila saa tunaishi chini ya msamaha wa nani? Wa Mungu. Daktari Martin Luther, moja ya nyaraka zake, alisema kitu kimoja cha ajabu sana. Akasema sisi wanadamu tukiwa chini ya jua, ndani ya dakika moja na nukta moja tunaweza tukawa watakatifu sana, lakini ndani ya dakika moja na nukta moja tunaweza tukawa watenda dhambi sana. Kinachotushikilia neema, rehema na msamaha wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Katika somo la leo, Yona, mmoja wa manabii, Mungu anamuinua apeleke ujumbe Ninawi, kwenye taifa ambalo limefika mahali limemuuzi Mungu sana, na bado siku kama 40 tu Mungu anaweza kuruhusu jambo lolote la maangamizi katika lile eneo. Lakini kwa sababu Mungu ni Mungu wa neema, ni Mungu wa rehema, ni Mungu wa msamaha, akasema ili taifa nisiliangamize, nipeleke kwanza ujumbe. Yona kama mwanadamu alisumbuliwa. Alilifahamu taifa ambalo lilikuweko Ninawi, taifa la Washuru. Katika kipindi cha Agano la Kale, wasomaji wazuri wa Biblia na watheolojia wanafahamu ni taifa lenye nguvu ambalo huwezi kuliingia kichwa kichwa, hata ungekuwa na imani kali. Hata sasa yako mataifa kama Marekani, huwezi kuingia ovyo ovyo tu. Unapotaka kupeleka jambo lolote la mabadiliko na jambo lolote la kiimani. Lakini Mungu aliye juu akasema, Yona nenda. Yona nenda. Huyu Mungu wetu ni wa ajabu sana. Katika dunia hii kuna watu tumewakatia tamaa, lakini bado Mungu anahitaji kuwakomboa. Bado Mungu anashughulika nao. Bado neema ya Mungu iko pamoja nao. Wengine wako majumbani mwetu tumewakatia tamaa.
Wengine ni marafiki zetu, kulingana na maisha yao tumewakatia tamaa. Wengine kwenye nafasi zao tumeshindwa hata kuwafikia, tumewakatia tamaa. Wengine hata kwenye ndoa zetu wapo waliowakatia tamaa waume zao na wake zao, kwamba kwa maisha aliyofikia huyu sasa sina la kumwambia. Na ndivyo alivyofikiri Yona mpaka alitoka kuahirisha ujumbe wa Mungu. Mungu akasema, mimi ni Mungu, wewe ni chombo changu. Akampitisha huko. Sitaki kuvuta sana muda huko, mnafahamu alivyopitia Yona. Lakini mwisho anaenda kuibukia Ninawi. Akasema anza sasa kupiga kelele, maana ni Mungu. Yeye alitumwa mara ya kwanza akawaeleze wale habari za toba, lakini alipotaka kutoroka Mungu akasema utaanza toba mwenyewe, ndipo utawaongoza watu wengine toba. Na Yona alipotubu aliingia kazini. Taifa lile ambalo alifikiri haiwezekani kubadilika, saa moja kufumba na kufumbua, waliingia kwenye toba ya kipekee sana, ambayo ilihusisha wanyama, ilihusisha mji mzima, ilihusisha mpaka ufalme, kuvaa magunia, kupaka majivu. Toba hiyo ilitumika pia ndani ya taifa la Israeli. Mtu akikosea, japo toba za siku hizi mahali pengine mtu anakuja kurudi kundini anacheka cheka tu, unaona, au mtu anataka kurudi kundini anagombana na wazee kanisa, unanichelewesha nini? Toba ni ya kwako. Uwe mpole. Ukitaka kurudi kwa Mungu tumia busara na hekima ya kutosha. Lakini tunachojifunza kwamba kwa neema ya Mungu na kwa rehema ya Mungu na kwa msamaha wa Mungu, kila mmoja ana thamani mbele ya Mungu, hata kama maisha yake kwa mtazamo wako yanaonekana kama yameshindikana, lakini neema ya Mungu ipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana pewe sifa. Kwa hiyo wapendwa, Mungu atusaidie tusikatiane tamaa. Mtoto wako hata kama ameshindikana, usimkatie tamaa. Leo tunafundishwa kuingia kwenye toba. Yona alianza toba yeye na lile taifa likakombolewa. Ingia toba kwa ajili ya mtoto wako. Ingia toba kwa ajili ya mke wako, kwa ajili ya mume wako. Ingia toba kwa jambo lolote lililosimama mbele yako ambalo hata wakulia kwako na kushoto kwako haoni msaada wala sukumwi kuja kukusaidia. Ni vitu vinavyotukuta kibinadamu, na mahali pengi sana macho yetu yamewaangalia wanadamu kama wana msaada, lakini mwenye thamani ya maisha yako na maisha yangu ni Mungu peke yake aliye juu. Wanadamu ndio, lakini wanafanya kwa sehemu, lakini ukamilifu wa maisha yetu, anayejua thamani yake, hata wale tuliowachoka na kuwakatia tamaa, hata hao tunaowasema huko, huyu malaya kabisa, huyu jambazi kabisa, huyu hafai kabisa, huyu ni wa motoni kabisa, lakini Mungu bado anamuona kama ni lulu. Cha msingi tukazane kuomba. Kwa hiyo leo tunakumbushwa kupitia kichwa kinachosema Mungu pendezwa na moyo wenye toba. Ninawi katika mazingira aliyokatiwa tamaa, saa moja akapokea neema ya wokovu. Mungu akaingia na Mungu akafanya. Mungu anakutegemea wewe na mimi tuliopata neema hii ya Ukristo, kuanza kuwashuhudia watu na kuwapelekea habari njema bila kujalisha watatupokea au hawatatupokea. Twende. Lakini hata maisha yetu binafsi naomba tusiyakatie tamaa. Pamoja na ugumu, pamoja na shida, toba ni kitu kinachotengeneza mahusiano ya sisi na Mungu. Na ndani ya toba kuna ukombozi, kuna ulinzi, kuna uponyaji. Neno hili likafanyike baraka kwetu na likawe nuru kwetu na likatupe neema ya kuvuka mahali ambapo tulifikiri hatutavuka. Likatupe neema ya kuwaleta wengine kwa Kristo bila kuwakatia tamaa. Mungu atubariki na Mungu abariki neno lake.
Amen. Tunakuheshimu Mungu wetu. Asante kwa kutujali sisi tusiofaa. Asante kwamba neema yako inatuvumilia katika mengi. Asante kwamba rehema zako zinatutafuta. Asante kwamba msamaha wako Yesu ndio unaotupa amani. Tusingesamehewa na wewe, maisha yetu yangekuwa magumu. Inawezekana pia historia zetu zingefutika. Lakini asante Mungu unayetujali siku zote na wakati wote. Tupe neema itokayo kwako, rehema zitokazo kwako na msamaha utokao kwako. Ufanye ukombozi kwa maisha yetu mahali tuliposhindwa na mahali tulipokata tamaa. Ufanye ukombozi kwa ndugu na majirani zetu na marafiki zetu. Ufanye ukombozi kwa ajili ya nchi yetu hii ya Tanzania na mikoa yake na wilaya zake na mitaa yake na maeneo mbalimbali. Tunatamani Kristo, neema yako itubebe, rehema zako zitubebe na msamaha wako tubebe, ili tuishi tukiwa salama mikononi mwako, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.